Kitabu cha Marko. Marko sura yake ni ya 5 na mstari kuanzia 25. Hii ni mkataba. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu ya miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake yakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya.
Yes, amina.
Mwanamke huyo watu waliapa wakasema ndoa yake haitakaa imarike, ndoa yake itakuwa na misukosuko, ndoa yake haitakuwa na amani, ndoa yake haitakuwa na mtoto. Wakala kiapo. Mwanamke akaanza kuwa na chemchem. Hii neno chemchem ya damu, maana damu ilitoka bila kikomo, chemchem ya damu.
Ndio.
Mwanamke akatoka akahangaika, akaenda kwa matabibu. Anasema akaenda kwa matabibu wengi kusimfae kitu. Haleluya.
Yes.
Kama ni wakati huu tungesema ameenda Muhimbili, ameenda Mloganzila, ameenda Kitengule, ameenda Robinosia, ameenda wapi na wapi. Tungesema maneno hayo, lakini nimesema kusimfae kitu. Haleluya.
Amina.
Mwanamke akaazimia moyoni mwake, moyoni. Jamani, maazimio ni moyoni. Jamani, watu wa Mungu, ni moyoni.
Yes.
Yesu tunampokea moyoni. Yesu tunamwacha moyoni. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua moyo wa mtu? Haleluya.
Yes, amina.
Mwanamke akaazimia moyoni, akasema mimi nimeenda Mloganzila, nimeenda Muhimbili, nimeenda Hindu Mandali, nimeenda Kitengule, nimeenda Aga Khan, hakujanifaa kitu. Nitaenda kwa nyuma ya mkutano, nikifanikiwa kuligusa pindo lake tu, mimi nimepona. Kumbuka, mwanamke huyu anaazimia moyoni, Yesu hajui, wanafunzi hawajui, kanisa halijui. Akaenda kwa nyuma, akaligusa pindo, akavunja viapo ya kwamba yeye hata kafra ndoa yake atakuwa na chemchemi ya damu. Akagusa pindo, akaharibu viapo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenishika. Wanafunzi wakasema, Bwana mkubwa, tuko makini sana hapa, itifaki imezingatiwa, tuko makini, hakuna aliyekugusa.
Yes.
Tatizo ni kwamba wanafunzi ni wengi, wanakusonga songa, lakini hakuna anaweza kukugusa maadamu sisi tupo, hakuna.
Ndio mama.
Yesu akasema, nimesikia nguvu. Jisi katabata lako seke shana kataba.
Yes.
Akasema nimesikia nguvu inanitoka.
Ndio.
Zishakatamakare sokotamakata. Wanafunzi wakaanza kuangalia. Yesu akaanza kuangalia. Mwanamke akaja akaeleza yote. Yesu akasema nenda zako kwa amani. Bwana asifiwe.
Amina. Yes, Lord.
Kuna wakati wa kuvunja viapo vya kishetani, lazima uvunje taratibu na kanuni za dini.
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wa kuharibu viapo vya ukoo,
Ndio.
wakati wa kuharibu viapo vya mawakala wa kuzimu, lazima uende kwa nyuma.
Wote. Yes.
Zishikatabaso poshokotina rabakatela.
Leo, leo.
Mwanamke akaazimia moyoni, akasema, mimi sitajali wanafunzi, sitajali umati wa watu, sitajali dini yangu, sitajali sheria inasemaje.
Ndiyo mama. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ninachojua nikigusa pindo
Leo.
la Yesu, nikiligusa msiba wangu umeisha.
Ndiyo. Yes.
Mchana wa leo umekaa mahali hapa,
Ndiyo mama.
umeacha kazi zote, umefunga duka lako, umetoka nyumbani asubuhi, wengine hawakunywa chai, wengine waliaye kwenye madaladala.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Nataka nikwambie umegusa pindo ya rabakata ya makaseketa.
Hey, tayari, tayari. Leo.
Nasema umegusa pindo wewe.
Leo, leo.
Hiyo chemchemi ya magonjwa, hiyo chemchemi ya balaa, hiyo chemchemi ya madeni, hiyo chemchemi ya kuachwa, hiyo chemchemi, nasema utaiona tena.
Yes, mama. Leo inakauka. Yes, mama. Hey. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes, Lord.